Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wetu anayeishi. Ni siku ya pekee sana, Mungu ametupendelea kutupa pumzi. Na nami namshukuru Mungu sana kwa ajili ya maisha yako wewe ambaye unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii na umefanyika kuwa baraka kubwa sana, maana pasipo wewe hakukuwa na maana yoyote ya kuifanya kazi hii, na umenitia nguvu sana kila siku kutafuta maarifa ya kimungu ili nipate kuletea wewe na ili kanisa la Kristo lipate kujengwa. Na leo Mungu atakwenda kusema na wewe kwa viwango vya ajabu sana. Ninakuletea ujumbe wa ajabu sana unaitwa ili uweze kuishi maisha ya viwango vya kuendelea mbele tu, yani unakuwa na maisha ya mafanikio tu. Kumbuka ni Biblia inasema katika kitabu cha Torati sura ya 28 mstari wa 12, Mungu anasema wewe ni mtu ambaye utapokea mvua kwa wakati sahihi, na pia Mungu anasema utakuwa na fedha kiasi kwamba utakopesha wewe, wala wewe hautakopa. Lakini mstari wa 13 anasema utakuwa juu tu wala haui chini, na utakuwa kichwa wala huwezi kuwa mkia. Kumbe hii ni agano la Mungu na ni ahadi ya Mungu ya kwamba mtu wa Mungu yoyote anayemwamini Mungu ni lazima aishi maisha ya kwenda juu tu au kusonga mbele tu, sio maisha leo uko juu kesho uko chini. Na wengi vinavyosema wako juu lakini wanaishi maisha ya wasiwasi kwamba hivi kweli nitaendelea miaka 5 nitakuwa hivi hivi au pengine nitarudi nyuma. Kwa wana maisha mazuri lakini wanaishi kwa mashaka, maana wanaogopa kwamba pengine wanaweza kateleza wakarudi kule walikotoka. Na wengi wetu tumetoka kwenye maisha ambayo ni ya dhiki, ni maisha duni, hivyo tunakuwa na mashaka makubwa sana. Sasa haya ni maisha ya mwilini, lakini wako watu ambao kwenye maisha ya rohoni wametoka chini sana, wametoka mahali pachafu sana, na hata ukimkumbusha anasema usinikumbushe, maana mwili wake unasisimka, anaona alimkufuru Mungu kwa namna nyingi, alimtukana Mungu, alimsaliti Mungu kwa namna nyingi. Kwa hata anapokuwa amepanda katika eneo la rohoni, anafanya vizuri kwenye ufalme wa Mungu, lakini naye ana mashaka kwamba naweza nikateleza nikarudi nyuma kama vile ilivyokuwa kwa Yuda Iskariot. Lakini tumeshuhudia watumishi wengi. Mfalme mmoja alikuwa anaitwa Sauli, alikuwa ameweka, Mungu alikuwa amemweka pale kuwa mfalme, na akasema atakuwa mfalme wa milele mpaka anakufa, mpaka anaachia watoto wake. Lakini tunaona mwisho wa siku bado ana miaka ya kutosha tu ya kuishi, Mungu anamtuma tena Samuel ya kwamba kamwambie Sauli sio mfalme tena, nimekomesha, nimehitimisha ufalme wake, na ufalme wake atatoa mtu mwingine. Kwa nini? Kuna mahali ameteleza, hakufanya sawa sawa. Ndio maana tuna watu ambao wengi ni watumishi wa Mungu, lakini wanaishi maisha ya mashaka sana, wanahofu pengine watateleza, watarudi nyuma. Kwa nini? Wanaangalia mifano kwa wengi ambao walikuwa mbele, walikuwa ni watu wakubwa, magenerals kwenye ufalme wa Mungu, walikuwa wanafanya mambo makubwa, Mungu anawatumia kwa viwango vikubwa, na hivi tunavyosema wengi wamebaki kuwa watu wa kawaida na wengi wamekuwa ni wapinga Kristo. Sasa iko njia ambayo itakufanya uweze kubaki na spidi ya kusonga mbele, yani ili ubaki na maisha ya kwenda mbele tu. Somo langu linasema ili uwe na maisha ya kwenda mbele tu, ya kusonga mbele tu. Sasa iko siri kwa nini wengi wanapanda na kushuka. Huyu alikuwa tajiri sana siku ya leo na kesho anakuwa masikini. Jana alikuwa ana jina kubwa, ana heshima kubwa, kesho unamuona hana jina zaidi ya matukano, anatukanwa. Nini ufanye ili uwe na maisha ya kuendelea mbele tu? Pengine tuanze kitabu kile cha Torati sura ya 8 mstari wa 14, lakini kitoka hapo nitasoma kitabu cha Luka sura ya 15. Torati sura ile ya 8 ule mstari wa 12. Mstari wetu wa kusimamia ni mstari wa 14. Naanza mstari ule wa 12. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka. 14 ndo mstari wetu sasa. Basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Mungu anasema kila mtu lazima afanikiwe. Kwa mujibu wa mstari wa 12, utaona Mungu anasema utakula vizuri na kushiba, na utajenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Na anasema kama unafuga ng'ombe, nguruwe, bata, anasema vitaongezeka. Na anasema dhahabu, fedha, unafanya biashara, anasema vitaongezeka. Na anasema kila kitu ulicho nacho kitaongezeka. Sasa anasema ili vizidi kuongezeka, uendelee kusonga mbele, kuongezeka, liko jambo la kufanya. Na hili ndilo jambo ambalo wengi wamelikosa, na wengine walifundishwa lakini wamechukulia kawaida, wanaona ni jambo la kawaida. Hizi ni siri za Mungu. Biblia ni msingi ambao unatufanya tuweze kudumu kwenye baraka. Mungu anatuonyesha ili uweze kudumu kwenye hizo baraka, hiyo hatua uliofika ni Mungu amekufikisha, kuna mahali amekutoa. Sasa Mungu anasema ili uweze kudumu na hizo baraka na zizidi kuongezeka, maana anasema kila kitu kitaongezeka, nyumba zitaongezeka, baraka zitaongezeka, afya itaongezeka, kila ulicho nacho lazima kiongezeke. Sasa ili viweze sasa kubaki vinaongezeka, basi anasema ukifika kwenye viwango hivyo, anasema basi hapo moyo wako usije ukainuka ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Sasa hapa ndipo watu hawajaelewa. Kuna mahali pengi ulienda kutafuta msaada ili uweze kutoka kwenye hatua mbaya uliokuwa nayo, iwe ni kiafya, ulikuwa na magonjwa, ulitafuta msaada, ulienda makanisani, ulienda kwa waganga wa kichawi, ulienda mahospitalini, ulienda kwa wataalamu mbalimbali, lakini mpaka unafika kuanza kufanikiwa wote hawa hawakusaidia. Kuna mahali ulienda hatimaye, mara mwisho, kuna mahali ulienda, ulipokwenda mahali hapo ndipo kaanza kuona milango ya baraka zako inafunguka. Sasa hapo Mungu anasema usimsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa. Sasa sio Mungu kote kule kunaenda, Mungu alikuwepo. Ulienda hospitalini, Mungu alikuwepo. Ulienda kanisa A, B, C, Mungu alikuweko. Ulipoenda kwa nabii mmoja, Nabii Mwamba, ulipoenda kwa mchungaji mmoja, ulipoenda kwa mtume, ndipo baada ya kukanyaga kwa mtume ukaanza kuona milango paa imefunguka, ukaanza kuona uchumi unaongezeka, familia yako ina amani, biashara zako zinaenda, watoto wako wanafaulu shuleni. Yale ulikuwa unasikia usiku vitu wa ulali usingizi, kuna vitu vinadunda kwenye bati kwenye nyumba yako, ni vurugu usiku kucha, ulali usingizi. Mateso uliyokuwa unapata ndani ya mwili wako usiku wa ulali usingizi hayako tena, ni baada ya kukutana na mtu mmoja. Sasa huyo ndiye Mungu anamuita kwa Bwana Mungu wako. Usije ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa. Yule mtu uliyemwendea anaye Mungu, wamefunga agano na Mungu, nalo agano hilo ni la kukutoa wewe kwenye mateso na watu wengine. Sasa Mungu anamtaja huyo kwamba huyo ndani ya huyo yuko Bwana Mungu wako aliyekutoa, ndani ya mtu huyo yuko Bwana Mungu wako aliyekutoa. Sasa anasema usije ukamsahau, moyo wako usije ukainuka ukaanza kusema ni akili zangu, ni sadaka zangu. Tunao watu makanisani na hivi ninavyosema hawaoni tena baraka, maana mambo yamefunguka, wanaanza kusema ni mimi, bidii yangu ya kuomba, ni madhabahu imenisaidia, sio mtu, ni sadaka zangu nilizokuwa nazitoa. Hatimaye wamesahau kule walikozitoa baraka. Kumbuka madhabahu unayoisema imejengwa na mtu. Hakushuka Mungu toka mbinguni akaanza kujenga tofali pale, akaanza kununua eneo. Kuna mtu, kuna Bwana Mungu yuko kwa mtu mmoja hivi ambaye Mungu alimtumia, alimuonyesha utafanya 1 2 3. Mungu anasema usije ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nyumba ya utumwa. Ulikuwa katika nyumba ya utumwa, kwenye magonjwa, kwenye umasikini, laana, kukataliwa, matukano, lakini ulipokwenda kwa mtu wa Mungu huyo, ufahamu ukafunguka, maisha yakafunguka. Mungu anasema moyo wako usiinuke ukaanza kumchukulia kawaida mtu wa namna hiyo. Wengine hawana maofisi, wako tu majumbani, lakini Mungu alimtumia. Yuko Mungu aliye ndani yake akakupa ushauri kupitia yeye. Kawaida ya mafuta, kawaida ya upako huwa unatoka kichwani mwa Haruni, unashuka kwenye ndevu zake, unakwenda mpaka kwenye pindo la vazi. Yeye akachukulia kawaida, akajiona naye ni kichwa, mafuta anaweza kashuka kwenda kumshauri Ibrahim. Haiwezekani mto ukatoka uko bondeni ukaanza kupanda mlimani, haiwezekani. Maji lazima atoke mlimani yaanze kushuka bondeni, na kama yalazimisha pande mlimani, basi utatumia umeme au mota na vifaa vingine kuyalazimisha, lakini nakwambia umeme ukizimika yatarudi kwenye mkondo wake. Tunao watu wengi ambao wanafanana na Lutu, lakini ona nini kilitokea baada ya hayo. Ibrahimu akamkubalia.
Maana watu wenye neema huwa hawapendi kugombana. Ukienda ukijifanya unaelewa, wanakuambia okay, barikiwa basi, fanya hivyo ulivyoona. Akasema sasa, ona mtu mwenye neema akasema, chagua, chagua, unataka ukafugie wapi wewe? Maana tunatengana sasa, hatuwezi tukaa pamoja, uende eneo lingine au mkoa mwingine. Angalia, akapanda kwenye mwinuko, akacheki, akaona Sodoma na Gomora kule kuna nyasi nzuri. Baada ya kusema sasa nimwachie bosi wangu ndo aanze kuchagua eneo, yeye akawa kimbelembele tena kuanza kuchagua. Wazungu wanasema not all glitters are God, not all glitters are God. Sio kila king'aacho ni dhahabu. Yeye aliona nyasi nzuri zinang'aa, akasema mimi kule. Lakini nini kilitokea Sodoma na Gomora? Wakati malaika wanakuja kumbariki Ibrahimu, kumbe ni malaika wale wale wanakwenda Sodoma na Gomora, wametumwa kwenda kuiwasha Sodoma na Gomora, kuilipua kwa moto. Kwa nini? Maovu yamezidi. Oh, glory to God. Ndio maana Biblia anasema mwanafunzi kamwe hawezi kumpita kufunzi wake, mwalimu wake. Akijitahidi sana atafanana naye. Sasa huwezi ukampita Ibrahimu wewe. Ibrahimu ndiye amekualika na ndiye amekufanikisha. Lazima ufanye juu chini, haijalishi kunatokea nini kati yenu. Uwe mnyenyekevu, kutii ulikotoka, kuheshimu ulikotoka, kumheshimu mtu aliyekusaidia kufikisha hapo ulipofika. Hiyo ndio siri ya kuendelea mbele tu, maisha ya kwenda mbele tu. Hiyo ndio siri. Lakini tunamsoma mtu mmoja katika kitabu cha Luka sura ile ya 15, soma yote sura 15, utamuona mtu mmoja alikuwa na watoto wake pale, lakini baadaye watoto wakaanza, mtoto mdogo akaanza kusema mimi nipe mgao wangu wa mali. Mzee akasema okay, hamna shida, unataka mgao wako okay. Akamgawia mali zake, mgao wake wote. Yule kijana akaondoka akaenda nchi ya mbali kwenda kutapanya mali huko, akafanya kila anachoweza, mali zikaisha, na huko njaa ikatokea, njaa kali, ikabidi akimbilie kwa mwenyeji mmoja ambaye sasa alikuwa na mifugo ya nguruwe, yale makapi ya nguruwe na yeye anayala hayo. Mambo akawa mazito. Kwa nini? Amepuuza chanzo, amesahau vyote alivyovipata, kuna mahali amevipata. Sasa huyu alipata hekima hapo mwishoni. Mimi huyu najifunza kitu kikubwa sana. Wengi wanamuona ni mwana mpotevu, lakini mimi nasema huyu ni mwana aliyepatikana, kwa sababu huyu alishtuka mapema, kama wengine wanavyochenjiaga gia angani. Alichenjia gia angani mapema sana. Huko nitakufa. Anasema babangu ana wafanyakazi wangapi na wanakula wanasaza, kwa nini mimi naendelea kula makapi na kula pamoja na nguruwe hivi? Akajichunguza akaona, nisisahau nilikotoka. Jua nini kilitokea? Alipokelewa kwa ushujaa kama shujaa mkubwa, kwa zawadi, kwa sherehe kubwa sana, na anaonekana ni mwana mwenye busara. Wako wengi wa namna hii. Mungu aliwabariki kupitia watu wa Mungu. Walipofanikiwa wakaanza kutukana, wakaanza kubeza, wakaanza kudharau, wakasahau chanzo. Na kwa kuwa walitoka kwa namna mbaya kama mwana aliyepatikana sasa, walitoka kwa kuharibu, wakaanza kuona aibu kurudi. Mungu amenituma nikukumbusha kwamba rudi, kanyenyekee mahali ambapo uliinuka. Kama ni mchungaji alikuombea ukaanza kuona baraka, na sasa ulikuwa mwiba ukageuka kuwa mwiba kwake, rudi tena kwa huyo mchungaji, kamwambie nisamehe, nahitaji mbaraka wako, ni rehemu. Wako watu hawajui. Kitabu cha Mathayo ukisoma, Yesu anasema wako watu uko mbinguni watakuwa wanauliza, we Mungu unasema ulipokuwa na njaa tulikulisha, tulikulisha wapi? Mungu unasema ulipokuwa uchi hatukukuvisha, wapi tulikuona? Mungu anasema kwa kadri ambavyo mliwatendea wadogo hawa ndivyo mlivyonitendea mimi. Kumbe ulivyomtendea huyo ambaye alikutoa, alifanyika baraka kwako, alikupandisha kwa mausia yake, kwa ushauri wake, kwa mafundisho yake, kwa maombi yake, kwa mtaji wake, kwa fedha zake, kwa mali zake. Alikupandisha akakufikisha mahali fulani. Huyo alikuwa ni Mungu. Ndio maana anasema kwa kadri ambavyo mliwatendea wadogo hawa ndivyo ambavyo mlinitendea mimi Mungu. Ndio maana Mungu anasema usiinuke, moyo wako usije ukainuka ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Barikiwa sana mtu wa Mungu. Shalom, shalom.